Kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam utakaochezwa Julai 25 katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, mkuu wa mkoa wa Kigoma Kamishna wa Polisi Thobias Andengeye amewahakikishia mashabiki wote watakaohudhuria mchezo huo hali ya usalama ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Andengenye amesema kupitia kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Kigoma, mikakati ya kuimarisha ulinzi na usalama kipindi kizima cha mchezo wa fainali unaendelea kufanywa na kuwatoa hofu wageni watakaofika kuhudhuria mchezo huo ambao ni wa kihistoria mkoani Kigoma.
Kutakuwa na askari wa kutosha nje na ndani ya uwanja ili kuhakikisha kwamba hali ya usalama katika eneo ambapo mchezo utafanyika inakuwa ni nzuri. Lakini pia hali ya mji wetu wa Kigoma mjini na maeneo mengine yanayozunguka mji wetu yatakuwa salama kwa kuwepo doria za vikosi mbalimbali vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwa kweli tunakuwa na mazingira ambayo ni salama kwa kila mtu.
Kwa upande wake, chama cha mpira wa miguu mkoani Kigoma KFA kimesema maandalizi ya uwanja yanaendelea kufanywa ili kuhakikisha hali inakuwa vizuri, huku wamiliki wa uwanja huo ambao ni Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma kikiahidi kuendelea kufanya marekebisho ya uwanja ili kutumika kwa michezo mingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Katika utaratibu wa kutengeneza, yani kubrandi majukwaa, bado tuangaliki tunaendelea kuipigania pitch ili angalau irudi kwenye hali yake ya kawaida. Tunaamini kwenye siku mbili tatu zijazo tutafanya utaratibu wa kulevel nyasi ili tuweze kusubiria pitch ikae katika wakati wake sasa.
Shida kubwa mtajua sisi tunaomiliki viwanja, shida kubwa ya viwanja vyetu vya mpira wa miguu, tatizo kubwa huwa ni maji. Lakini sasa tuna uhakika wa maji ya uhakika hapa uwanjani yanatoka masaa 24. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutaendelea kuulinda uwanja wetu. Tuna uhakika tutaendelea kushawishi timu za ligi kuu zilizopanda na zilizokuwepo ligi kuu ili zije ziutumie uwanja wa Lake Tanganyika.
Mkoa wa Kigoma unaenda kuandika historia ya kipekee kwa watani wa jadi Simba na Yanga kucheza mchezo huo mkubwa zaidi Tanzania na Afrika Mashariki katika uwanja wa Lake Tanganyika hapa Kigoma. Kutoka Kigoma, jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV na millardayo.com.